Lawena Nsonda au baba mzazi, mkurugenzi wa shule ya Holyland Pre and Primary English Medium School, shule iliyoko mji mdogo wa Makongorosi Chunya. Shule yetu inaitwa Holyland Pre and Primary School. Ni shule ambayo ina mchepuo wa Kiingereza, yani English Medium, na shule hii mpaka sasa tuna darasa la tano. Wanafunzi hao tunaowaona hapa ni wanafunzi ambao wao tulikubaliana kabisa kwamba wakifanya vizuri mtihani wa taifa darasa la nne kuweza kuwa wa kwanza kimkoa. Mimi niwaambia wa kwanza kimkoa tu, basi nitawapa zawadi ya kwenda Dar es Salaam kwa ndege na kurudi Mbeya kwa ndege. Ahadi hiyo nimeshaweza kuitimiza, na wanafunzi sasa kwa ahadi niliyowapatia waliweza kusoma kwa bidii sana na kujituma. Lakini pia walimu niliweza kuwapa ofa kwamba kila mwalimu akifanya vizuri A yake nitanunua kwa shilingi 50,000. Kwa njia hiyo sasa ilipelekea walimu na wenyewe kufundisha kwa bidii kuhakikisha kila mtoto anaelewa kile ambacho anafundishwa. Kwa njia hiyo sasa watoto hao wakawa wamenifurahisha, wamefanya zaidi, wamekuwa wa kwanza kitaifa. Yani wanafunzi sisi shule yetu sasa kitaifa, ina maana ni kati ya wale wanafunzi walio chini ya wanafunzi 40 tumekuwa wa kwanza kitaifa au kwanza kimkoa au kwanza kiwilaya. Ni jambo la kumshukuru Mungu. Hivyo nimeweza kutimiza ahadi za wanafunzi kuwapeleka Dar es Salaam na kurudi Mbeya, kama tumeona sasa tumesharudi hapa Mbeya. Na wanafunzi hao wameniahidi kwamba sasa watasoma kwa bidii, sababu sasa ndio darasa la tano, wanajiandaa kuingia darasa baada ya miaka miwili kufanya mtihani darasa la saba. Nami pia nimeweza kuahidi mambo makubwa sana kwamba mkifaulu kuwa tena wa kwanza kitaifa basi mtakwenda Dubai. Ni vitu ambavyo vinawezekana kabisa, na hawa watoto wameniahidi watafanya masomo kwa bidii pamoja na walimu wao. Tutaangalia tunafanya vipi.
Naitwa Mwalimu Ali Nashoni, ni mwalimu wa taaluma shule ya msingi Holyland inayopatikana mji mdogo wa Makongorosi, wilaya ya Chunya, mkoa wa Mbeya. Kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa shule ni mpya, imefanya mtihani wa darasa la nne kwa mara ya kwanza, lakini tukaweza kushika nafasi ya kwanza. Na tunazidi kuomba Mungu darasa hili ambalo limefanya vizuri, darasa la kwa kuwa kwanza kitaifa, tunaamini na kwa jinsi tulivyojipanga watakuwa wa kwanza pia kitaifa mtihani wa darasa la saba. Kwa kweli hii imekuwa ni changamoto, na mimi nasema nimetangaza vita, kwa sababu unapokuwa wa kwanza, na kama tunavyojua shule kwa Makongorosi tumezidi shule zote ambazo ziko mjini. Kwa sasa kuna watu wengine wanaweza kaenda mbali zaidi. Why Makongorosi, shule ambayo iko wilaya za huku, kwa nini shule za ambazo ziko wilaya za hapa mjini zishikwe nafasi ya kwanza? Kwa hiyo sisi tumejipanga kwa darasa hili ambalo lipo sasa hivi kuingia darasa la tano. Maandalizi ninayaanza sasa hivi wanapokuwa darasa la tano, kuisuka, kuwasuka vizuri, kuweka fresh ili wawe tayari kwa mtihani wa darasa la saba.
Kwa majina naitwa Robin Joseph Fungo. Ninasoma darasa la tano. Na siri ya mafanikio yetu, cha kwanza ni utii. Usipokuwa na utii kwa walimu huwezi ukafanikiwa. Kwa natakiwa uwe na utii kwa walimu pamoja na wazazi. Cha pili ni ushirikiano wa wanafunzi na walimu. Tulikuwa tukiamka saa 12 asubuhi tukiingia darasani kusoma, na saa 1 usiku mpaka saa 3 tukiwa tunasoma. Kweli tumejifunza mengi kutoka Dar es Salaam. Tumepitia viwanda vingi sana. Tumejifunza jinsi ya kutengeneza sabuni.
Alexander Wigira, nasoma darasa la tano. Namshukuru Mungu ametusaidia katika mtihani wetu wa darasa la nne. Tumefaulu vizuri na tumekuwa wa kwanza kitaifa. Safari yetu ilikuwa vizuri, Mungu ametusaidia, tumeenda na tumerudi salama. Dar es Salaam tumefanya mambo mengi, tumetembelea viwanda, tumeenda bichi na tumetembelea vyombo vya habari.
Kube Isaac ni mwanafunzi wa shule ya Holyland Pre and Primary English Medium School darasa la tano. Na sisi kama wanafunzi tunaahidi katika mtihani wa la saba tutatimiza jukumu letu. Maana walimu wanatimiza jukumu lao kutufundisha, na sisi inabidi tutimize jukumu letu kusoma kwa bidii na kuwa na utii kwa mwalimu na nidhamu.